Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona siku hizi bwana Uchebe bwana, wanasema wadau kwamba ushehe kauweka pembeni bwana.
Yeah, of course sasa hivi naona kama vile kapunguza makali yote yale yale, inshallah Mwenyezi Mungu atalipa, kwa sababu kama mtu hujaandikiwa baraka basi huwezi ukawa na baraka mpaka Mwenyezi Mungu akawa ameamua. Asi yule unaona kaweka pembeni. Unajua bana, sometimes haya maisha anaoamua ambao anaonekana sasa hivi anayo na watu wanamshangaa sana, ni kwa sababu alikuwa anaonekana mtu wa dini sana.
Yeah.
Unaona, yaani alikuwa anaonekana mtu wa dini.
Lakini sasa hivi tumeanza kuona mara yuko na kina Gigy Money, kina Mbalulu, Mashalavu.
Kina Gigy Money yuko Mashalavu, si
Mara Mashalavu anasema tulikuwa tunakunywa pombe hapa na Uchebe.
kuna kunywa pombe na Uchebe. Sasa ustazi siku hizi tena mambo ya pombe vipi tena eh? Ustazi mtu wa dini, mtu kidogo tu yeye mwambie inshallah Mwenyezi Mungu atabariki, kwa sababu Allah mwenyewe ndo anakuwa anajua. Sasa leo vipi tena imekuwaje? Lakini sometimes unaweza kuwa ni upweke na stress. Unajua mtu anaweza kuwa anamuona upo sawa, kumbe hayuko sawa. Yaani mtu anakuchekea usoni lakini moyoni roho imejikunja, ana stress, ana mawazo.
Kweli eh?
Kama mtu uko umeshazoea una mke wako, nahisi naamini kabisa watu ambao japokuwa sisi hatujawahi kuwa kwenye mambo ya ndoa tukaachana, hatujui maumivu ambayo yanapitia, lakini mimi naamini hii issue ukiachana mke wako alafu uko umeshazoea kuwa na mke, sometimes unakuwa unapata stress, nyumba inakuwa ni kubwa, unaingia ndani unalala.
Usiku ukiachana.
Niko nafika hapo wakati mwingine mke wangu ananiambia hivi tumepiga story mbili tatu, leo hii mke wangu hayupo. Kwa hiyo unakuwa ni ile kujikaza tu kianaume, lakini moyoni unaweza kuonyesha kuwa una furaha kwa watu. Niambie vipi fresh lakini moyoni unajua moyo unavuja damu, moyo unaumia. Kwa sometimes sasa nifanyeje sasa niweze kuwa sawa? Yaani nifanye kitu gani kitanifanya niwe happy kidogo, nianze haya maumivu nipunguze. Ndio sometimes anaenda kupali na anaenda kwenye party za washikaji, za wana, za madada, bar, hotelini.
Ba.
Yaani mtu abadilishe mawazo. Sometimes ukuta hata kwako na TV lakini unasema ngoja nikaangalie mpira sehemu fulani kwenye hata kwenye bar, hata kwenye hoteli fulani. Ile tu yani ile kuchangamana na watu ndio kidogo unapunguza stress, unapunguza. Sometimes unajua kwamba ukiwa na stress sana, ukiwa na msongo wa mawazo, alafu ukachili ndani, ukakaa ndani, ndio watu wanachukua maamuzi na kujaga, huna mtu wa kukubadilisha mawazo, unasema bado nijiue. Kwa sababu ungeenda kumuelezea labda mtu hilo tatizo lisingekuwa kubwa kiasi kile, lakini kwa sababu umeshindwa kumuelezea mtu na ukabaki nalo moyoni mwako, inafika mbali zaidi, unaanza kufikiria kujiua. Kwa hiyo Uchebe kuonekana si hivi ni mtu wa bata, Uchebe anaonekana ni si mtu anapenda burudani, sometimes kutoa mawazo, apunguze mawazo. Ndio maana anashare na watu tofauti, watu tofauti tofauti. Utamwona yupo kina Diamond, utamwona yupo na wadada, na wadada. Yaani ile tu kujiweka sawa kiakili, unajua.
Sasa Juma Lokole bwana akaweza kuposti moja kati ya video ambayo inamuonesha Uchebe yuko na Tunda.
Yupo na Tunda.
Alafu Uchebe anasema kwamba ni lazima tulinde
Tulinde mashemeji.
tulinde mali bwana, mashemeji zetu.
Okay. Yeah, okay.
Au sio? Manake kama kaka au kama mdogo mtu. Sasa unajua tena Whozu pamoja na Uchebe ni marafiki.
Na Uchebe. Yeah.
Kwa hiyo manake analinda mali. Anasema kwamba lazima tulinde mali, alafu akasema too much money.
Yeah. Ambao ni huo ni msemo wa nani? Ni kampuni sijui alisign
Ni aga ni aga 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 ni sijui kuna kampuni ambayo alisign sijui wapi, sijui China.
China huko. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo maana yake sasa huyu Juma Lokole baada ya kupata hiyo video akaja akaandika kwamba Uchebe siku hizi ukimkosa WCB Wasafi basi kwenye hoteli au bar utamkuta.
Kwa huenda hata Tunda alikuwa hana ahadi naye, ila yeye kafunga, ngoja nikapumzike. Akawa amemkuta Tunda. Akamwambia, vipi Uchebe, njoo tukae hapa. Uchebe nini? Wakawa wamekutana. Kwa lakini huenda kila mtu alikuwa na mshemshe zake, huyu alikuwa na harakati zake za maisha, huyu alikuwa anatumia vitu vyake, wakawa wamekutana kule. Ni issue tu ya kujifariji, kuendelea ila awe comfortable zaidi.
Juma Lokole anadai kwamba yani alikuwa anabanwa sana na ndoa yake huyu.
Kwa sasa hivi ndo akaamua kujiachia.
Asije
Kama ukimkosa tu Wasafi, basi anza kumtafuta mahotelini. Ukienda hoteli fulani ukimkoswa, basi hoteli zote ukizunguka mkoso, basi nenda bar. Ukienda bar kule utamkuta. Anafanya mambo yake.
afanya mambo yake.
Anafanya matumizi. Kwa hiyo ndio hivyo bana, of course sometimes ni kupunguza stress. Unakuta mtu unakuwa na mawazo, kwa unaamua kuzipoteza kwa namna ile, usiku umekuwa mrefu. Kwanza acha kwanza nikavute time kwa somewhere, baadaye nikirudi nilale usingizi ambao ni mnono, maana nikisema kama nilale sasa hivi sitoweza kutoboa. Ndio hivyo anaamua kupali, anaamua kutembea, anakula bata ili Punguza msongo wa mawazo.
Huyu hapa anasema kwamba ukisikia mtu katolewa matongotongo ndo hii sasa.
Manake alikuwa haoni. Sasa ameonyeshwa mwanga. Nimeona kwa ametolewa matongotongo, ameamua kuzurura sasa. Alikuwa haoni, kwa matongotongo amemziba. Sasa baada ya kutoa watu na mambo sana mengi.
Watu ni wajinga. Sasa SHILOLE ndo aliyemchafua sana. Alisema kwamba nilikuwa namuonesha hii ndo WCB, huyu ndo Diamond, unamuona?
Okay.
Labda ni kweli unaweza kukuta.
Ni kwamba alikuwa hizi hoteli hizi kubwa kubwa alikuwa hazijui. Alikuwa anaonyesha hii hapa hoteli ndo hii, hii hapa ndo hii hapa, huku ndo sehemu fulani, huyu hapa ndo Diamond, huyu ndo nani, kwa sababu unajua yeye sio star. Yaani hata sio Bongo Movie, ni baadhi ya mastaa ambao wanajulikana kwa watu lakini hawana, yeye ni fundi.
Yeah.
Yaani yeye ni fundi lakini ni star. Yaani UCHEBE, ukisema UCHEBE anajulikana kwa wasanii karibia wote wanamfahamu. Yaani kama kuna msanii ambaye hamjui UCHEBE, basi huyo msanii ni mpya au katoka mikoani kaingia hivi juzi mjini.
Ni mpya. Kweli.
Kwamba UCHEBE ndo nani? Mbona mimi simfahamu? Huyu ni star, yaani ni star ambaye tunasema ni baadhi ya mastaa ambao sio anajulikana lakini sio mwigizaji, sio mwimbaji, wala sio nini, wala sio, yaani sio mtu yoyote, lakini ni fundi tu kama mafundi wengine, lakini anajua na mastaa.
Kuna mwingine anasema kwamba ndoa ilimbana sana dogo, sasa hivi ni full kujiachia. Anasema ndoa zingine ni kama vile maabusu vile.
Hautoki, nikukute nyumbani.
Ati ndoa zingine ni kama vile maabusu, jiachie dogo, kula bata.
Kula bata. Anapunguza stress, anakula.
Kuna ndoa zingine kama mabusu.
Mwanamke ukuta anakupeleka, anakuambia nikukute, au ukishatoka kazini wewe unafikia nyumbani. Mkishafika nyumbani unakaa pale. Usicheke kama SHILOLE anakuambia hivi, nikabidi nilimnunulia PS au anacheza. Sasa manake ni unataka kae nyumbani. Nikabidi niende si aliagiza si wapi PS au anacheza nyumbani. Kwa maana yake yani ni anataka kufunga kama siku ukiwa unataka haupo haendi kazini, cheza PS, kaa nyumbani, usitoke, usiende sehemu yoyote. Ndo wale wale sasa ndo unabanwa, yani ni kama mahabusu. Hauna hata uhuru wa kufanya kitu chochote kingine. Huwezi ukatembea kwa sababu na mimi nikajiachia na washikaji, unatoa PS, unataka nini? Unataka kufanya nini kucheza WCB PS? Hii hapo nimekununulia. Unataka kwenda wapi? Si nataka ni kidogo nika hizi kwa muangalia. Kwa hiyo maana yake ndoa nyingine inakuwa ni ndo sio kwamba kwa mwanamke ambaye anakuzidi kipato ni changamoto.
Kasheshe.
Sasa kuna vitu vingine atakubidi akupangie.
Kweli?
Utakufanya hiki, utakufanya hivi. Sasa mume wangu utakuwa unisaidie leo kidogo ufanye usafi ndani. Nikiwahi nitakuja nifanye, lakini nikiona nimechelewa ufanye mwenyewe. Kumbe ndo anachelewa kabisa, hiyo ndo ameshakuachia maagizo. Ameshakuachia maagizo hivyo. Ndio ukisema kama nimsikilizie ndio inakuja ugomvi sasa usiku. Kwa nini nikwambia ni nini? Haya sawa, kesho hamna kula. Kama mwanamke akikuzidi kipato usioe. Mwache tu aende, hata kama ni mrembo kiasi gani, hata kama malaika, mwache apite kushoto, uende na wakati zako zingine za maisha.
Kuna sasa kwamba katolewa ushamba, akaoneshwa maisha ya celebs pamoja na babies.
Kama kaonyesha mastaa wote wa kike na mababes ni wanaishi sehemu fulani.
Na mababies.
Kwa hiyo na yeye na mwasi ni mwendo wa kuburudika na watoto wakali. Sasa nje maisha ndo haya, alafu tunaishi mara moja. Kwa hiyo ukipata nafasi itumie, na ukikosa ijutie. Kwa hiyo yeye hataki kujutia, nafasi kishaipata, huenda akitaka kupata mwanamke mwingine tena atatulia. Haya mambo atayaacha, sema nimeshafanya sana. Nimezurura mabaa yote, nimefanyije mahoteli yote makubwa, nimeenda kwa washikaji wengi sana. Sasa hivi naona nimetulia, kwa maisha yatakuwa ya kawaida kama zamani. Kwa hiyo asimwache atumie muda wake alionao kula burudani na washikaji na marafiki walio wengi tofauti tofauti na walembo kina Tunda, kina Gigi, maana utamwona yupo na Balulu, atatoka wapi kuna kina Hamisa Mobetto.
Na warembo.
Ni yeye maisha yake ambayo kaona sivyo, haya maisha kidogo yananipa furaha kwa sababu sina mke.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.